Harmonize Konde Boy, CEO wa Konde Gang, ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flavour na ni mwanamuziki ambaye haishiwi skendo. Kila siku yeye anaibuka na jingine, kwenye mapenzi, kwenye mziki, kwenye nini. Na hapa juzi kati aliibuka na sakata lake la kumfananisha Mungu na mwanamke. Ilileta kidogo mkanganyiko kwenye jamii. Baadhi ya watumishi wa Mungu wakiwemo mashehe wakaibuka na kumtamkia maneno magumu Harmonize ya kwamba asisikilizwe, watu wampuuzie, na ikitokea amefariki basi asizikwe Kiislamu kwa sababu amekuwa kafiri, anatumwa na Freemason na nini kumdhalilisha Mungu. Lakini Harmonize baadaye akaja ku clear the air, na miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize amevifanya ni kuachia ngoma ambayo inaitwa Na Nusu, jambo ambalo limekuja kuonekana kwamba ina maana mwamba alikuwa anafanya kiki bwana. So maswali ni kwa nini amtumie Mungu kufanya kiki ya wimbo? Kwa nini ameleta mkanganyiko kwenye game mpaka mashehe wameongea maneno magumu, lakini kumbe mwamba anafanya kiki? Na hebu sikiliza haya maneno ambayo shehe huyu aliyaongea, maneno magumu aliyomtamkia Harmonize, alafu shusha comment yako hapo chini. Kwa nini wasanii wamefika hii stage kubwa ya kutafuta kiki mpaka kumtumia Mwenyezi Mungu?
Tumieni nafasi hii kuzitenga kazi zote za Harmonize, yani zitengeni kazi zote za Harmonize kwa sababu ya kumsapoti Mwenyezi Mungu kwa kufuru aliyoifanya. Viongozi wa dini ya Kiislamu waombe msamaha Waislamu wenzako duniani, uombe msamaha mbele ya Mola wako, kwa sababu kwa kauli hii uliyoitamka jana, kwa mujibu ya hukumu ya Kiislamu, Harmonize ukifa unakufa kafiri, na baya zaidi ukifa unatakiwa usizikwe Kiislamu.
Na nyimbo ambayo Harmonize ameitoa inaitwa Na Nusu, ni nyimbo ambayo amemwimba mwanamke, amemsifia mwanamke, amemwelezea mwanamke kwa ukubwa sana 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 sana. Maybe ilikuwa ndio sababu iliyomfanya Harmonize akamlinganisha Mungu na mwanamke. Isikilize, hichi ni kipande tu kidogo ambacho kipo kwenye wimbo, lakini wimbo wote upo kwenye akaunti yake ya YouTube, unaweza kwenda kuisikiliza.
Mwanamke ni mtu na nusu. Kukatishwa tamaa usiruhusu.